Kweli hamna kitu rahisi ambacho mtu anaweza akasema msiba mzuri, msiba mna msiba mzuri.
Mm.
Ukiona msiba mtu anakuambia mzuri sio wa kwake, lakini kila msiba ni wa uchungu.
Mm. Mm.
Mimi jana tu binafsi sijaweza kulala.
Mm.
Kaya asubuhi siweza kufika kulala chochote, kufanya chochote.
Mm.
Nimeshindwa. Yaani nimeona kama imekuja kama kitu cha ghafla, ni kwamba sawa ugonjwa unaumwa, lakini kifo kimeumwa, lakini mbona kifo kimekuwa kama kifo cha ghafla? Kweli tushazoea mtu unazika mauti upo, lakini hii imekuwa surprise. Yaani bora ungepata taarifa ya mtu anaumwa labda miezi au mwaka, unasema mtu anaumwa. Lakini mtu kwa muda mfupi tu mtu anaondoka.
Wewe umefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 10 mkiwa Times.
Yes.
Baadaye mkapata na yeye akaondoka hivyo ukaenda hivyo. Pengine tupitishe kwenye maisha ya miaka 10 ya maisha ya urafiki wenu wa mpaka familia na nini. Alikuwa ni mtu wa aina gani? Alikuwa ni rafiki wa aina gani kwako?
Hakunaga marehemu ambaye anasema kwa mabaya, lakini pasina kuwa nakumbuka, pasina kuwa na Dida kusingekuwa kukumbuka.
Mm.
Huyu ambaye mnamuona hapa na kumwekea hizi kamera za waandishi wa habari.
Mm.
Dida ndo amemnoa Kumbuka.
Mm.
Dida ndo amemtoa Kumbuka Uswahilini.
Mm.
Kwa hiyo ukizungumzia mafanikio ya Kumbuka unazungumzia nafasi kubwa, na hili kila siku nalisemaga sio kwenu tu, hata kwenye vyombo vya habari ambavyo basi nimepita. Asilimia kubwa ya Kumbuka, mafanikio ya Kumbuka, asilimia 50 Mwenyezi Mungu kwanza, kia asilimia 50 ya Dida ameweza kumnoa Kumbuka. Dida akamfundisha Kumbuka, hii ndo mic. Mic hapo nitakuwa uende hivi, hapo nitakuwa uwe na tafsiri ya neno hili, neno hili nitakuwa ulifanyia hivi ili usiliweke wazi, ili lifumbe, ili lizungumze hivi.
Mm.
Kwa hiyo unavyoona chochote, Dida ndo source ya Kumbuka kumuingiza kwenye uandishi wa habari.
Kweli.
Kumbuka asingekuwa mwandishi habari kama Dida asingekuwa kumtafuta Kumbuka mtaani.
Na.
Kwa hiyo source ya Kumbuka kuja kwa mwandishi wa habari kuwa mtangazaji ni Dida ambaye yeye ndo alimtoa Kumbuka mtaani.
Mm. Na mlikuwa mkaribu kiasi kwamba pengine hadi familia unaniambia ulikuwa unakuja.
Mimi hapo kwangu nimeshalala, chumba changu cha kwanza yuko hapa kwangu, tangu male mama yupo hapa, mimi hapa nyumbani kwangu. Hata kama tumetoka huko tuna mambo yetu, tumetoka sherehe, yaani kuwa na uhuru kuja hapa mchana, asubuhi, mchana, jioni, ilikuwa ni kawaida nyumbani.
Pengine samahani, lakini naomba niulize. Imekuwa tofauti na ambavyo watu wengi pengine wangejua. Kwenye maisha ya mtandaoni watu walikuwa wanawapokea nyinyi kama maadui, nyinyi kama ni watu ambao mlikuwa hamkai pamoja. Lakini kumbe kwenye maisha halisi mlikuwa marafiki na nini. Sema neno lolote, kwa sababu najua kutakuwa kuna maneno mengine mtandaoni kwamba huyu naye atakuwa mnafiki. Sasa mtandaoni hawakuwa sawa na nini na nini.
Wao hawamjui Dida wala hamjui Kumbuka. Watu ambao karibu wanafahamu iko kitu na watu wa karibu wanajua iko kitu kwamba Dida na Kumbuka walikuwa.
Mm.
Kuna maisha yanapita, challenge lazima ziwepo na challenge hazimzuii mtu kuto kuishi maisha mengine, lakini bado sisi tulitambua. Unajua kwenye maisha mnapojitafuta kila mmoja ana njia zake za kuweza kutafuta zile riziki. Sisi kwetu tukutumia kama watu wanapokea hivyo kwa nje. Kwa sababu hata ukimuuliza Dida marehemu mwenyewe kwa ungemwamsha ungemuuliza Kumbuka, anakuambia hamna chochote. Na ungeniuliza anakuambia hamna chochote. Ndio maana huwezi kukuta interview aina yoyote ambayo ulishawahi kuona Kumbuka au Dida anamzungumzia Kumbuka kwa mabaya. So ilikuwa tu ni njia kwamba mimi nikitaka kusogea jisogeze hivi na sogea hivi, maisha yaende. Lakini nyuma behind ilikuwa dada na kaka, na hilo hata familia wanalijua.
Sahihi.
Kumbuka, ni nini ambacho kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza wewe na Dida, na kama umesema kwamba marehemu Dida ndio ambaye kushika mkono ili uweze kupata mkate wako unaopata sasa hivi. Nini haswa kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza?
Mara kwanza ilikuwa ni walikuwa na event tuko Times FM Radio, walikuwa na event inaitwa Mtaa kwa Mtaa. Mtaa kwa Mtaa alikuwa anifanya yeye, nadhani ndo mtangazaji wa kike pekee ambaye alikuwa machachari kwa sababu kuenda show za nje. Ile ilikuwa inapita wilaya zote. Na bahati nzuri katika wilaya ya Ilala, walipopita Ilala mimi nikaibuka kwa kidedea mshindi kwa kumtafuta nani Mswahili ni mkali kushinda, kwa sababu jua kushindana na Dida ulikuwa una pumzi, unaongea, unaona vizuri. Sasa kwa mtoto wa kiume kuja kupatikana mpinzani, yeye alitegemea atampata labda mtu wa kike, lakini katika challenge ambazo zilikuwa pale mimi nikashinda. Kushinda uongozi wa Radio Times, mimi nikaona tu nimeshinda pale, nikapata zawadi zangu. Walinipa katoni ya soda na kalenda na cap, nikamaliza lakini baadaye katika management ya uongozi wa Times FM kiongozwa na mkurugenzi Leule Nyaulawa, wakasema hapana, huyu mtu ana kitu cha kufanya kwenye hiki kipindi, mbona tumeona kama amebondi kitu sana Dida. Basi ndio waliponitafuta sasa kwa awamu nyingine sasa ya pili kwamba bwana, sisi tunakuomba, tumependezewa na wewe, tumependezewa na wewe, karibu sana. Lakini kipindi hiko kuna washiriki wawili ambao walikuwa ni wilaya ya Temeke na wilaya ya Ubungo. Sawa. Namkumbuka marehemu Hafidhi, marehemu naye ameshakufa, atangulia mbele zake. Alafu kulikuwa na MC Pilau. Sasa tukawa hapo watu wawili na mimi wilaya Ilala kwa mtu watatu.
Kwa sasa tukafanya ushindani studio. Kama mashindano yametoka kule nje inabidi tuende studio. Mimi kwa mara kwanza sijui studio. Sawa, nikafika. Kufika kwa ulikuwa unauzungumza kwa segment ya mcharazo. Sawa, ambayo alikuwa ameiacha marehemu Bihindu. Sawa, kutoka pale katika kula za wasikilizaji mimi nikaibuka kidedea. Kuibuka kidedea nikapewa pesa taslimu kama mshindi. Baada ya hapo sasa baada ya watu kuona message nyingi sana, wakasema kwa nini huyu mtu asibaki hapo? Kwa nini mtu asibaki hapo? Uongozi wa Radio Times wakanitafuta kwa mara nyingine. Unaona, wakamwambia bwana, sisi tumekaa tumeongea, Dida anakutaka sana kwenye kipindi. Anaona ni kuna kitu ambacho mna bond kwenye kile kipindi. Nikamwambia sawa, mimi siishi Dar, mimi naishi Morogoro. Uongozi wa Times FM kiongoza na Dida, Dida akaniambia hapana, kama huyu mtu mnamtaka mpangieni. Nikapangiwa Kinondoni mahakamani kwa mara ya kwanza, kutoka Morogoro kuja Kinondoni mahakamani, nikapangiwa pale na Radio Times. Hiyo ndio safari ya kwanza ya maisha ya Dr. Kumbuka kuingia kwenye uandishi wa habari.
Baada ya hapo maisha yaliendelea.
Maisha yaliendelea.
Ni kitu gani ambacho tunakikumbuka